Na Athumani Likomile aka Mzee wa Burudani kule Mbeya liliamsha sana katika zile hamasa, nyimbo zake zikatrendi kweli kweli. Nyimbo yako moja naikumbuka ni ile ya Azamua yani za hebu tupe ile kidogo tusikie bwana.
Yani nasikia kelele huko makolo analia, nasikia kelele huko makolo analia, Azamu ananizamu kamshika chuchu mai wetu. Nafikiri hiyo ndo nayekumbuka.
Hiyo nyimbo ilikujaje kujaje au kwa sababu jana Azam alicheza na Simba jana yake ile?
Automatic tu nyimbo zinakuja kama sasa tunakwambia we DJ aliyekula nauli kaja, we DJ ehe, aliyekula nauli kaja, tunampelekea moto Mwarabu moto. Sasa zinakuja automatic kutokana na matukio yanayokuja. Kwa hiyo ni vitu ambavyo viko sawa, vitu ambavyo automatic kwa sisi ambao tunajua kuimbisha, tunaoimba, tunaohamasisha, ni vitu vya kawaida sana hivi.
Okay. Vinakuja. Sawa sawa. Sisi tulikushuhudia Mbeya kule kwenye hizo hamasa na baada ya pale ndo watu wakaanza kukufahamu. Bila shaka ni mkazi wa Mbeya.
Mimi ni mkazi wa Mbeya, kule Mbeya nipo kikazi, lakini sio asili yangu Mbeya. Yeah, lakini Mbeya ndo nilikoweka mizizi. Yaani kule Wasafa, Wanyakyusa ni ndugu zangu kabisa na Wabungu. Yani ninapokuja huku, yani natokea Igawilo pale Usafani kabisa yani. Pale Shinza Nyinza pale ndo napotokea. Na nimekuja huku, nashukuru nimekuja huku kwa ajili ya ahadi aliyoitoa afisa habari ya Ally Kamwe kusema kwamba kutokana na ule moto ambao niliuwasha kule basi nije kuongeza nguvu kwenye hamasa.
Okay. Ally Kamwe. Kwenye hamasa. Kwa hapa Ally Kamwe kakuleta hapa.
Kwa hiyo Ally Kamwe kanileta mjini.
Okay.
Ya, japokuwa nilikuwa na target ya kuja kama mwana Yanga, nilikuwa na target ya kuja. Hivi ninavyozungumza kuna gari karibuni zisizopungua 10 zinakuja kutoka Mbeya.
Okay.
Kwa hiyo mimi kutokana na maelekezo ya kiongozi afisa habari wa Yanga Ally Kamwe kuniambia bwana, tunahitaji uhai kabla ya siku hiyo kwa ajili ya hamasa, kwa kuleta shangwe mjini, ndio nimekuja. Nafikiri wewe mwenyewe umeona leo jinsi tulivyowasha moto.
Moto nimeuona.
Ya, tumewasha moto, watu wamefurahi. Nia, hali na mapendo yetu ikitupendeza wana Yanga, tulikuwa tunatarajia tuchukue pointi 3 siku ya Pacome Day tarehe 24 2024.
Ulikuwa unafahamiana naye kabla ama kwa kuna connection baada ya hapo? Kwa sababu tulikushuhudia tu ukianza kuimbisha siku na watu wakaitika. Ulipataje nafasi ya kwenda kuimbisha pale na moto ukawaka siku ile?
Automatic mimi ni mwenyekiti wa klabu ya jogging ya inayoitwa Uyole Jogging Club. Na ni mwimbishaji, ni mwenyekiti wa ile klabu ambayo ina wanachama zaidi ya 150, inapatikana Uyole, lakini vile vile ni mwanachama wa Yanga. Sio wa leo, sio wa juzi wala sio wa majuzi. Nina miaka zaidi ya 20 nikiwa kama mwanachama kutoka kwenye ushabiki, toka kadi za awali. Kwa hiyo sio kwa mara ile ya kwanza, labda kwa watu ambao wanaotoka nje ya Mbeya wanawezekana wakaona ile mara ya kwanza, lakini mimi ndio afisa uhamasishaji wa mkoa wa Mbeya. Yaani afisa mwenyekiti wa hamasa mkoa wa Mbeya. Kwa hiyo kwa wageni wanaweza kuniona kama ni mgeni kwenye Yanga, lakini kwa wenyeji wa mkoa wa Mbeya hakuna mtu atakayemuulizia Likomile akamshangaa.
Akashindwa, wewe ni kontawa yani.
Yaani kontawa sana tu kwenye Yanga.
Tumalizie kabisa. Unawaahidi nini wananchi Jumamosi?
Kwanza nataka niwaambie wananchi waje Lupaso. Yaani Lupaso waje, si wengine tulishatangulia, wanangu wa Mbeya, Lindi, Mtwara, Zanzibar na sehemu zote za pande zote za Tanzania. Waje, tuna uhakika wa pointi 3 zipo hapo, isipokuwa hatujui tu ni nani anafunga na ni goli ngapi.
Nakubali.
Lakini pointi 3 zipo.
Likomile, shukrani bwana.
Asante.